Nyamaza, usilie tena.
Cha kumuona Pastor Thomas Wahome wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye. Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubuka appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea, na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo na yanatendeka.
Kama katika Biblia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Joshua. Joshua kuna kitu aliambiwa na Mungu. Aliambiwa na Mungu wakati ule Musa aliondoka na Joshua akawa sasa ndiye anaongoza Israeli. Mungu alimwambia Musa, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikuwa nafikiri hiyo neno ni kwa nini Mungu alimwambia Joshua ya kuwa hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Ni Mungu ni kuangalia, aliangalia akaona kuna watu wanasimama mbele ya watu, wanazuia watu kuendelea. Na kama uko siku ya leo na kuna jirani ama mtu yeyote anayesimama mbele yako usidiri usiendelee, aondolewe siku ya leo. Aondolewe siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hiyo ndio shida ambayo inasumbua watu wengi. Kuna watu wanasimama mbele yao. Hallelujah. Yes, hiyo ndio shida inasumbua watu. Si ati Mungu ajibu maombi yako, si ati Mungu akujua, Mungu anakujua. Hallelujah. Maana wengi, hata wengi ulioangalia ambao wamekuja katika ibada ya siku ya leo, utasikia mtu anasema mimi naenda kwa kanisa, natoa sadaka, natoa fungu la kumi, lakini mambo yangu haifaulu. Sababu gani? Kuna mtu usimama mbele yako. Na siku ya leo kama kuna mtu usimama mbele yako, nataka huyo mtu afukuzwe. Ndio na wewe uweze kupata kibali katika jina la Yesu. Kama ni jirani aondolewe. Hata kama ni nyanya yako aondolewe katika jina la Yesu. Maana hawa watu husimama mbele ya watu, mbele ya watu ndio wale wanaozuia watu kuendelea. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 5, Biblia inasema na mtu mmoja aliyekuwa amekaa karibu na kisima miaka 38. Huyu mtu alikaa na shida hii muda mrefu. Sababu gani? Na Biblia inasema wakati huo kulikuwa na malaika alikuwa anashuka na anatakasa kisima, maana mahali alikuwa anakaa kulikuwa na kisima. Na watu walitoa wagonjwa kutoka Jerusalem na wapi na wapi, wakaleta wagonjwa wao pale. Malaika alikuwa anashuka kwa mwaka mara moja. Na kila wakati akishuka na kutakasa maji, kila mgonjwa ambaye ako na mtu wake alikuwa anamsaidia, anampeleka pale kwa kisima, anashota maji na anakunywa. Lakini mtu huyu alikaa pale miaka 38. Na kila wakati mtu anapotaka kwenda kushota maji anasema kwa kuna mwingine, kuna mtu mwingine husimama mbele yake. Wanaosimama mbele ya watu ni watu wabaya sana. Na kama uko hapa siku ya leo na umekuwa na shida muda mrefu sababu ya kuwa kuna mtu anayesimama mbele yako, huyo mtu aondolewe katika jina la Yesu. Huyo mtu aondolewe. Huyu mtu alikaa na shida miaka 38. Wengine walikuja mwaka wa kwanza na wakapona, wengine mwaka wa pili, lakini yeye alikaa pale miaka 38. Na huyu mtu anasema, na kila wakati nikitaka kwenda kushota maji kuna mtu husimama mbele yangu. Kumbe mtu anaweza kusimama mbele yako aseme hautapita hapa. Wewe unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, wakati unaenda kufanya kitu fulani mtoto anagojeka.
Sababu kuna mtu aliyesimama mbele yako na akasema hapa hautapita. Na ndio unaona pesa unaopata, unapata pesa kukula, kutengeneza nywele, kununua mavazi, lakini haupiti hapo. Sababu kuwa kuna mtu aliyesimama mbele yako akasema wewe hautapita hapo. Ile mipaka mliowekewa na shetani leo iondolewe katika jina la Yesu. Sema leo iondolewe. Haleluya. Ule mtu alikaa pale miaka 38. Alitaka uponyaji sana, lakini kuna mtu aliyekuwa anasimama mbele yake. Kuna mtu aliyekuwa anasimama mbele yake. Wasa nasikia mtu mwingine anasema nikikaa nasikiaga kijoto mbele yangu nikaa kuna mtu. Si mtu ambaye unaweza kumuona na macho ya mwili. Ni mchawi. Kuna image ya mtu fulani iliyosimama mbele yako, na hiyo image ya huyo mtu ndiyo imemzuia wewe mambo yako kufaulu. Hiyo ndiyo imezuia wewe kufanyikiwa. Huyu mtu anasema hakuwa anatambua ni nani, lakini yeye mwenyewe anasema Yesu alipomkuta pale kwa kisima na akajua amekuwa katika hali hii muda wa siku nyingi. Yesu akamuuliza, wataka kupona? Yule mtu alisema nataka sana kupona, lakini kuna mtu husimama mbele yako. Anasema kunaye mwingine. Kwa kuwa hakuwa anatambua ni nani, lakini alikuwa anasikia yes, ni mtu mwingine, sio mimi tu, ni mtu mwingine anayesimama mbele yangu. Na kwa dakika chache tuko kwa ibada, kila mmoja yuko hapa, malaika wa mbinguni amugusi, na yule usimama mbele yako aweze kuondolewa. Na nikishaombea nyinyi, mkitoka hapa mrudi hapa na ushuhuda katika jina la Yesu. Haleluya. Huyu mtu anaongea na ushuku sana, anaulizwa na Yesu, wataka kuwa mzima? Anasema nataka kuwa mzima, lakini kuna mtu mwingine usimama mbele yangu. Malaika anapotoka na kutibua ile maji na kutakasa maji, kuna mtu mwingine usimama mbele yangu, anazuia mimi nisichote maji. Kwa hivyo nimetaka sana kupona, lakini kuna mtu mwingine husimama mbele yangu. Kuna mtu mwingine husimama mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Sema malaika wa mbinguni unisaidie siku ya leo. Na anayesimama mbele yangu anazuia mimi nibarikiwe, anazuia mambo yangu kufaulu, asubuhi ya leo aondolewe. Sema asubuhi ya leo aondolewe. Haleluya. Na nikiombea nyinyi, hata wale watu wenu wako nyumbani ambao hawako hapa, Mungu atawasaidia mahali wako katika jina la Yesu. Haleluya. Ule mtu katika kitabu cha Yohana 5 anasema kunaye mwingine husimama mbele yangu. Kunaye mwingine mchawi, mganga, kuna image ya mtu mwingine husimama mbele yangu. Haleluya. Kwa hivyo alikaa na ile shida kwa kuwa kuna mtu aliyesimama mbele yake akamzuia kushota maji. Kuna mtu husimama mbele yake anazuia kushota maji. Lakini Yesu alipokuja akamwambia apite, amepona. Akamwambia apite, amepona. Akamwambia apite, amepona. Yesu akiingilia maisha yako, historia yako inabadilika yote. Yote hata ya kwenu inabadilishwa. Mara moja, sema mara moja. Sema amen. Na hiyo ndio sababu ile unaona sisi manabii, wakati ninatabiria wewe kitu, ninakwambia kitu fulani itatendeka, mimi sijali ni nani anapiga. Nikikwambia kitu itatendeka, itatendeka. Nikikwambia jirani yako atahama, atahama. Nikikwambia mchawi atahama, atahama. Na ndiposa Bwana akawa anamwambia, akawa akimwambia Joshua, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Hata leo nikiombea wewe, wewe ambaye unataka kwenda Ulaya, hakuna mchawi ama mganga atakayesimama mbele yako. Hakuna yeyote atasimama mbele yako. Waliokupiga na maombi wanakwenda kuondolewa wote. Sema hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema amen. Leo hata sikwambii mambo mengi, nikiombea wewe mahali unataka kwenda, nimesema enda na utapita. Kama ni kwa kasi, enda na utapita. Kama ni kwa kesi, nenda ndo utashinda. Sababu hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Wamesimama muda mrefu, lakini Asubuhi ya leo tunawaambia waganga na wachawi waachane na maisha yako, waashirie ndoa yako, waashirie kibali yako. Kuna watu zaidi ya 20 wakitoka katika ibada hii hawataamini ni wao, kwa kuwa mahali walikuwa wanazuiliwa watapita, watapita, watapita. Waya, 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 waya. Uyu. Sema nitapita. Sema amen. Kitabu cha Joshua 1:5. Ui. Sema amen. Na wale mnataka visa muende mpate katika jina la Yesu. Sema nitapata. Biblia inasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Yeah. Usisome yote. Hapo inatosha. Hapata kuwa mtu yeyote, awe mweusi awe mweupe, hapata kuwa mtu yeyote. Sema amen. Leo ukitoka hapo usiende ukiomba sana. Tena ukisema hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yangu. Hapata kuwa na mtu yeyote. Utaomba? Nikiombea wewe ambaye unaenda kuuliza kazi kwa kampuni fulani, Wasmani anazuia wewe, pana suburua na hiyo. Hapata kuwa na mtu yeyote, awe Wasmani awe nani, hapata kuwa na mtu yeyote atazuia nishike hii kazi. Na ninakuombea siku 3, ile kitu ulikuwa unatafuta utakuwa umekipata. Manake Biblia inasema hapata kuwa na mtu yeyote, awe mweusi awe mweupe awe msugu, hapata kuwa na mtu yeyote. Sema yes commander. Sema amen. Unasikia vile leo commander anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeroga wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayesumbua ndoa yako, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeshinda wewe kesi, hapata kuwa. Sema amen. Ambia mwenzako usiombe sana. Hapata kuwa na mtu yeyote atapinga wewe. Sema amen. Na nikiombea nyinyi siku ya leo, wale wamezoea kurogaroga wazazi wako nyumbani, ninawatangazia kuambia hapata kuwa na mtu yeyote hataroga wazazi wako, hataroga watoto wako, hataroga biashara yako. Ile kitu walikuwa wamekurushia, saa hii yote wamerudishiwa, saa hii wamerudishiwa. Na ukitoka mahali hapa usiongee sana, hapata kuwa na mtu yeyote hatazuia wewe kukaa Ruda, hapata kuwa na mtu yeyote kukaa Karen wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayelaani wewe. Yeyote kwa mahali hapa lazima abarikiwe, lazima ainuliwe. Sema yes commander. Sema amen. Hapata kuwa, sema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kunifunga mimi. Sema amen. Hapatakuwa na mtu yeyote atazuia nikae vizuri. Hapatakuwa na mtu yeyote, awe mganga awe mchawi, na yeyote yuko mahali hapa, ile kitu kwenu mlikuwa mmekosa, pokea wewe. Sema ndio. Hapatakuwa na mtu yeyote. Joshua anaambiwa na Bwana hivyo, hapatakuwa na mtu yeyote. Sababu gani Bwana alimwambia Joshua hivyo? Aliona vile Farao alisumbua Musa, ndipo sasa Bwana akanena na Joshua akamwambia hapatakuwa na mtu yeyote atakayesubua wewe. Ukiona ninafanya injili Nairobi na inakubalika na sijasoma, ni kwa kuwa Bwana alininenea akaniambia ya kuwa hapatakuwa na mtu yeyote atakayezuia wewe helikopta, hapatakuwa na mtu yeyote, awe mrefu awe mfupi, hapatakuwa na mtu yeyote atazuilia wewe na huduma yako. Yeyote yuko mahali hapa, maono yake inafaulu. Unajua waganga watakuwa na kuona unaingia kwa choo, wachawi wakikuona wanakimbia. Na wewe usiombe sana, ukienda kulala hapata kuwa na mtu yeyote ataninusia majini, alafu unalala. Utakuwa unalala vizuri, maana Biblia inasema watu wangu nitawapea usingizi wa kutosha. Sema amen. Mafuta ambayo iko juu yako pana mchezo. Na mimi nikikwambia kitu itatendeka, itatendeka. Sema amen. Na leo nimekutambia, nimekuambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Sema amen. Ninakwambia mtu ukisikia mtu anaongea mambo yako, anajaribu kupigana na wewe, unampea siku ngapi? Hii hapo ndipo utajua hii neno litafaulu. Maanake hapata kuwa na mtu yeyote. Sema yeyote.
Sema amen. Biblia inasema hapata kuwa na mtu yeyote. Sema amen. Haisemi kutakuwa na pastor, hapana. Sema amen. Kwanza mimi nikianza kutabiri ama kuongea mambo, huwa sijui kuna mtu mwingine. Hiyo sijui. Ai, sijui hiyo. Nikianza ui, kai.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are. Umenifanya ning'are.